Mwarabu mwenye Simba yake.
Niambie kaka.
Uzima upo?
Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Naona wana Simba mnafurahi.
Tuna furaha kawaida yetu. Ndio wakati wake.
Eh?
Kipato huleta majivuno.
Kipato?
Huleta majivuno.
Ila kipindi wakati kipato hamna.
Lazima uteseke na tulikubali kuteseka.
Ila sasa kuna watu wanateseka.
Sasa hivi zamu yao kuimba kupokezana siku zote. Sasa hivi zamu kuimba kupokezana, sasa hivi zamu yao.
Kuimba? Bwana, mimi nataka tuzungumzie hapo jana umechezeka mchezo katika uwanja wa KMC Complex pale. Na kila mwana Simba badala ya mchezo anakuambia yale yalikuwa ni kama mazoezi kuelekea katika mchezo wao unaofuata dhidi ya klabu ya soka ya Tabora. Na wewe pia unaungana nalo kwa kuungana kwa kauli hiyo?
Of course yale jana alikuwa mazoezi. Sasa timu first 11 yuko mmoja tu, wanachezea gongo sita, wangecheza wenye timu yao ingekuwaje? Jana yale ni mazoezi mechi. Wachezaji mazoezi mechi. Wale wachezaji walikuwa wanatafuta kuweka mili sawa tu. Ndio maana hata kufungwa wamefungwa ile kiasi tu, kiasi cha mboga katiti kidogo.
Wakazidi zile za Jumamosi.
Ndio hivyo sasa wangecheza wenyewe pale kungekuwa hata namna ya kubeba yale magoli wangeshindwa. Ndio maana wamecheza na wadogo zao wakafungwa kile kiasi cha mboga kile.
Kwa kile ni kiasi cha mboga.
Kile kiasi cha mboga kidogo tu.
Bwana, badala ya hapo kituo kinachofuata sasa ni dhidi ya Tabora United. Na kama mlivyomsikia msemaji wao anazungumza ya kwamba wao wako tayari kwa ajili ya kwenda kuwalambisha asali wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa maana hiyo wamekwisha kucheza robo finali, wameenda nusu dhidi ya Azam FC. Kituo kinachofuata ni finali dhidi ya mnyama Simba Lunyas.
Sisi asali tutaramba na pointi tatu tutarudi nazo. Asali tunaramba na pointi tatu tunarudi nazo.
Mbona kama mnajiamini kiasi hicho? Lihali na wamewekewa mzigo mnono kabisa wa milioni 50.
Huo mzigo unacheza namba ngapi? Huo mzigo unacheza namba ngapi? Huyu aliyeka mzigo naye aje ingie uwanjani.
Motisha hiyo.
Aje ingie uwanjani huyu aliyeka mzigo. Hawajaanza kuwekewa leo mzigo. Hawajaanza kuwekewa leo mzigo. Aliwekewa mzigo Mwanza kule akaja hadi mkuu wa mkoa. Lakini tukaondoka na pointi tatu. Sisi za safari hii tumedhamiria kweli kweli yani. Unaponyanyua nyayo sisi tunaweka nyayo. Unaponyanyua nyayo sisi tunaweka nyayo. Yule amna amna atachezea miguu ya bajaji. Tabora amna amna kachezea chache miguu ya bajaji. Bajaji na miguu mingapi?
Ngapi? Taili moja na mitatu.
Pointi tatu goli tatu. Baadaye uje kuniuliza. Yaani sisi tuzuiwe na Tabora, sisi tunataka ubingwa tuzuiwe na Tabora.
Kwa nini mnaona kwenye ligi kuu nani kwa zuri?
Ameshindwa yule dada mtu, mdogo mtu yule aliyebadilisha watu uraia akashindwa. Tabora atatuzuiaje sisi? Yule aliyetumwa na dada yake alishindwa kutuzuia sisi tusipate pointi tatu. Tabora atatuzuiaje? Tabora kafunga wabovu bwana. Tabora kafunga timu mbovu. Haiwezi kutufunga.
Na timu mbovu zimefungwa na Tabora.
Ndio zilizofungwa na Tabora zote timu mbovu.
Walifungwa katika uwanja wa Azam FC.
Zote zilizofungwa na Tabora timu mbovu. Yaani wamekutana pipa na mfuniko.
Kwa hiyo Yanga naye alifungwa pia mtani wako.
Kama kafungwa ni mbovu. Yeye pipa, Tabora mfuniko.
Kwa wamekutana.
Na hivyo vitu lazima viendane. Pipa likishajaa maji mfuniko lazima ufunike.
Pipa?
Likijaa maji mfuniko unafunika juu. Kwa hiyo pipa na mfuniko vinaendana. Tabora hatufungi sisi.
Simba mnajidai na kujinasa.
Sasa kipato kileta majivuno. Hadi sasa hivi ilipofikia stage ukivaa jezi ya Simba unaonekana unajidai.
Ikitokea mkafungwa.
Tukitokea tukifungwa. Kwa nini unalazimisha kitokeo kafungwa?
Si mpira mchezo wa makosa. Ndio ikatokea mara pap finali wameshinda wao.
Asioni, so kwa Simba hii. Timu ina spirit, timu ina, yani wanapenda kushinda kuliko wale jamaa wana hasira bwana. Wewe angalia wachezaji waliocheza jana. Wale wote wanataka namba.
Kuna Chasambi.
Wanajituma ile mbaya, yani wanajua hapa labda kocha atatufikiria. Sasa mwenye timu yake akichemsha tu mmoja na wewe Limpanzu kazaliwa upe anacheza namba 10 katikati ndani ya shimo pale.
Lakini wewe hujasikia maneno ya kina Yakuba Sonye huko? Yakuba na mwenzie Ebeneza Makambo wanasema ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya finali.
Wale sio maagent wanamfanyia mtu kazi, na sisi ndo tunapenda watu wa hivyo.
Kuna mtu anafanywa kazi.
Agent yule wa nyuma mwiko. Na sisi tunawanyoosha wote, sio yeye Makambo, wote tunawanyoosha. Na wale ndo wamebaki ile pointi yao kubwa wanaiangalia ile watuzuie. Hatumpi hata sare yule. Nakwambia hamna hamna kachezea miguu ya bajaji. Si kesho kutwa tarehe 2.
Tarehe 2.
Mungu atupe uhai tuna pumzi. Uje kutuuliza tena hivi hivi.
Hamna.
Miguu ya bajaji anakula yule. Sisi tunaramba asali na pointi tatu tunabeba. Yaani Tabora haiwezi kutuzuia sisi tusipate ushindi hata siku moja.
Nyinyi ndio mlikuwa mkifurahi Tabora wamemfunga Yanga.
Sio alikutana wabovu kwa wabovu, hata viwete ukiwashindanisha mbio utapata wa kwanza na wa mwisho.
Hata vipofu ukiwaambia shindaneni hapo utapata wa mwanzo hadi wa mwisho. Lakini sasa anashindana kiwete na mwenye miguu. Sasa nani atashinda hiyo mbio? Kiwete na mwenye miguu nani?
Kiwete ni nani?
Kiwete si huyo agenti.
Wakala.
Wakala. Wenye miguu wako tuko robo finali. Tayari tushatangulia.
Kuna wengine hawamo.
Warabu ndugu zetu tunawakubali hawana baya. Warabu ndugu zetu tunawakubali hawana baya. Sisi Warabu ndugu zetu kitambo sana. Warabu? Si kwanza tunajua kuishi nao, tunajua kucheza nao, tunajua namna ya kumaliza nao. Wale ile mechi ingekuwa yetu sisi. Ile ingekuwa Al Ahly sisi tungefuzu makundi. So hawa mbugila mbugila MC Alger. Ile mechi ingekuwa yetu sisi, ile shughuli ingekuwa inatuhusu sisi. Hata ingechezwa saa 8 usiku ile mechi, hakuna shabiki hata mmoja. Mpinzani awe Al Ahly. Sisi tunataka hiyo mechi tushinde ili tufuzu.
Alafu mnacheza kwa Mkapa.
Kwa Mkapa Al Ahly angecheza, si ndio Al Ahly ndio kipimo cha namba 1 Afrika. Pale sisi tungefuzu kwenda robo finali.
Mngemtoa.
Wewe unashindwa hata kupata goli moja. Ili ujue kwamba sisi ni kubwa, hata tuta lingewekwa pale. Kama ili ujue kama sisi ni wakubwa, kinamna vyovyote hata tuta lingewekwa pale.
Wao wanachokisema nyinyi mmehusika kwenye
Unajua Bravo analalamika hadi leo. Ilipigwa cross yule Ateba akauputa mpira. Refa asema mimi sijaona, eka kona kule. Huyu mtoto mdogo bwana, mtoto mdogo yake Pampers.
Hazizi haziwezi.
Haziwezi huku bado, huku kwa wakubwa. Wakubwa siku zote ndo watalalamika anabebwa. Sisi kila siku tulikuwa tunapiga kelele Barcelona inabebwa, Manchester, kumbe tukuja kuangalia wale ni wakubwa. Kwa hiyo mkubwa siku zote lazima apewe advantage na mchezaji anayejua lazima alindwe uwanjani.
Kwani Simba anawazidi wapi?
Simba anazidi Simba yuko nafasi ya 6, Yanga yuko nafasi ya 13.
kwenye michuano ya kimataifa.
Tukiingia robo finali Simba nafasi ya 5, yeye nafasi ya 13 huko huko. Mwakani hata hiyo makundi anaweza asifuzu. Mwakani hata makundi anaweza asifuzu. Sisi kazi yetu kutengeneza zile nafasi 4, wao kazi yao kuziharibu. Yaani kama ni baba unalisha jitoto hadi linakuwa linapata mvi liko nyumbani tu. Halitaki kufanya kazi. Sasa sisi tunatengeneza nafasi 4, huyu mwingine huyo lamba lamba makundi afiki, huyu anaishia makundi. Tunabaki tu wenye kazi zetu. Kuona fika stage litoto unalitoa hata sadaka tu. Unalitoa upate hata gunia la mkaa maisha yaende.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari kulitoa Yanga sadaka?
Hata tuchukue tumtoe tupate pakiti ya chumvi tushukuru Mungu maisha yaende.
Imefikia level hiyo watani.
Anakuumiza wewe, unajitahidi basi twende wote pamoja, mkubwa mwenzangu twende. Anasema mimi naishi hapa hapa nimechoka. Wewe unashindwa kwenda makundi nyumbani. Sasa anategemea nini? Yaani nyumbani pale mechi kwa Mkapa, mechi ya kuamua matokeo, unashindwa kwenda makundi. Anategemea nini? Au anataka mpinzani wa aina gani? Wewe unaona Liverpool na ubora wake. Iwe ndo mechi ya kuamua sisi hapa tunaenda robo finali au tunaingia makundi. Ile ile Liverpool ibadilishe ipe jina Al Ahly, walete kwa Mkapa, watuzui sisi kwenda makundi. Kile kikosi chote kile cha Liverpool hadi bench hadi kocha ibadilishwe jina ile itwe lipewe jina Al Ahly, ndo tucheze nao sisi hapo kwa Mkapa. Sisi ndo tunataka kwenda makundi au robo. Hatuzuii sisi, hakuna timu ya kutuzuia.
Nyinyi mnatumia mbinu gani hapo?
Sisi si wazee wa hizi kazi, wataalamu. Sisi tunacheza kwa mifumo tofauti. Yaani ule kocha ndani ya mechi moja anaweza akatumia formation hata 6. Akaanza na 4-3-3, 4-5-1, 4-4-2. Yaani ukija kustabaki hadi anachokitaka akipate, ile utatoa utoe itimie.
Kwa nje ya uwanja je?
Nje ya uwanja sisi hatujui wanafanyaje. Sisi tunajua tu wachezaji wetu, Ateba anampa mtu paja, Kibu Denis anapiga hapa na Zakiemu. Mambo ya nje ya uwanja anawahusu wao ambao hawataki kupita geti kubwa, wanaruka ukuta. Sisi hatujui mambo ya uwanja kuna nini.
Nyie nje ya uwanja mcheze.
Sisi nje ya uwanja tu. Mimi sijui binafsi, mimi sijui.
Ila mashabiki wengi wao wanachokidai ya kwamba nyinyi huwa mnacheza mechi zao.
Nao si wacheze.
Tena hususan za kimataifa ndo zinawauma
Kama mechi zao tunacheza sisi. Kibu shai kumuona anacheza namba ngapi kwenye mechi zao? Kila mtu anacheza mechi zake kwa wakati wake. Yeye akicheza leo, sisi tunacheza kesho. Yeye akicheza KMC, sisi tunacheza Tabora. Kila mtu atacheza kwa wakati wake. Hao wanatafuta tu sehemu ya kutokea.
Wanatafuta chaka.
Wanatafuta namna kumwangushia mtu jumba bovu. Walituambia kocha mbaya, kocha akabadilishwa. Kaja huyu hata kuwapeleka robo kashindwa. Sasa hivi anasema ligi mbovu, ligi haina viwango. Ligi sasa hivi iko namba 4. Yeye anasema ligi haina viwango. Wakati anampiga Dodoma Jiji ligi ilikuwa na viwango au ilikuwa haina? Mpinzani wake Dodoma Jiji anampiga goli 4.
Sijui akamfunga nani hapo 5 Fontaine.
Na akavunja mpaka benchi la ufundi.
Pale angetuambia ligi mbovu tungemuelewa. Bwana wapinzani mimi nawafunga kirahisi ligi mbovu. So unafikia stage unataka kwenda robo finali unatolewa unatuambia ligi mbovu. Hana namna ya kujitetea.
Anatafuta chaka la kujifichia.
Sisi hapa ligi yetu mbovu, lakini sisi wapinzani tunakutana nao ligi nzuri hawatoboi kwetu.
Lakini wale si ndio wanatoka taifa hilo hilo ambalo mlicheza nao nyie?
Si ndio ligi nzuri kule au wale sio ligi nzuri?
Ligi nzuri.
Yule MC Alger Algeria. Sisi tumekutana na Constantine Algeria. Ligi yao nzuri mbovu.
Na nyie mliocheza naye ndo anaongoza ligi.
Ligi yao nzuri mbovu.
Ligi yao nzuri kwa mujibu wa mwalimu alivyosema.
Wale ligi yao nzuri.
Mwalimu alisema ligi ya Algeria ni nzuri.
Sisi tunaongoza kundi, yeye yuko nafasi ya pili. Hao wenye ligi nzuri. Namba ngapi kwao? Namba 2 au 1? Moja la Ahli Egypt. Wale namba 2 au 3. Sisi tunaongoza kundi kwenye timu ambayo inatoka kwenye kuongoza ligi kwao. Sisi tunaongoza kundi. Yaani yule alishafeli. Unajua hii michezo ni michezo ya hesabu hii. Yaani unapiga mimi kwanza nikusanye 9 hizi za kwangu. Alafu nitoke nikapate 3 au 1 huko nje. Yeye anacheza mechi 3 ana pointi 1, utegemee uende robo finali. Hizi mechi ni za hesabu.